يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kabla ya kuingia katika maudhui, ningependa kujihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la uchamungu. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na atakaye muogopa Mola, yoyote atakaye muogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atakuwa ni mwenye kumtolea yeye huyo mcha Mungu njia pasina wewe kutarajia. Utaona mambo yako yafunguka bila hata ya kutarajia. Sikulitaraji hili, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutolea njia pahali ambapo kwamba hukutarajia kuna njia. Ama khutba yetu ya leo, wapendwa katika imani, tutasimama kwenye aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo kwamba inapatikana katika Suratu Maryam, sura ya 19, sura ambayo kwamba imebeba aya 98. Kwa hivyo sisi tuko katika aya ya 96, aya mbili mwisho. Aya inasemaje? Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu, hii ndio maudhui yetu. Hakika wale ambayo kwamba wameamini, baada ya kuamini, wa amilu salihati, wakafanya amali zenye kusulihi, wakafanya amali zenye kusulihi, bimaana amali zenye kukubalika. Tofauti na ukitafsiri na wakafanya amali njema, tafsiri hujaipa haki yake. Wakafanya amali njema, huwa bado huyu mtu siye anayetafuta na Allah, anatafuta na Allah. Wa amilu salihati, aliyofanya amali yenye kusulihi. Hicho ni Kiswahili. Ukisema wa amilu salihati, akafanya amali njema, umekosea. Na hata kama umepata, lakini bado sio yule mtu anayetakana na Allah mwenye kufanya amali njema, kwa sababu unawezekana unaonekana unafanya amali njema, dhahiruhu ya'malu amalu saliha wa batinuhu dhiddu dhalik. Kwa sababu muona mtu afanya amali njema taban, lakini kumbe ndani ya moyo wake hakuna njema, kuna riya. Sasa huyu amefanya amali njema. So tukitafsiri amefanya amali njema, amali nzuri, itakuwa tumempa mtu ambaye kwamba asiye anayetakana na Mwenyezi Mungu au siye aliyolengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali aliyolengwa na Allah ni aliyefanya amali yenye kusulihi, amali ambayo kwamba imekubalika na Allah. Ndio kwenye tafsiri ya al-Imam Qurtubi asemaje? As-salihat tashmulu kullu ma wafaqa ash-shari'a min al-aqwali wal-af'ali wan-niyyat. Hapo ndio kuna muhimu. As-salihati, kilima salihati, Imamu Qurtubi amekwenda kutafsiri kwa kusema Tashmulu kullu ma wafaqa sharia. Hiki ni kilima ambacho kwamba chaingia kwa kila jambo ambalo kwamba limeafikiana na sharia ya Kiislamu. Tena wa aqwal min al-af'ali, ibada zako, amali zako njema unazozifanya zimeendana, maamali zako zimeendana na maneno yako, imeendana na vitendo vyako, imeendana na nia yako. Kwa hiyo unaweza kuwa umefanya amali njema lakini haijasulihi mbele ya Allah, haijakubalika. Haijakubalika amali yako ikiwa amali yako vitendo vyako na amali yako ikiwa vitendo vyako na amali yako hazishikani na nia yako haishikani, basi wewe huko katika ambayo kwamba amali zao zimekubalika, hauko katika wale ambao kwamba amali zao zimesuluhi. Kwa hiyo wewe lazima amali yako ili isuluhi ishikane, maneno yako, vitendo vyako na amali yako ziwe pamoja. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat. Wale waliogura muhajirin hajaru min Makka ila Madina. Kuja tena babake kabisa, alhamdulillah. Naam, amali yako na vitendo vyako na maneno yako na nia yako zisiposhikana, basi wewe amali yako haijasulihi. Umefanya amali njema, lakini amali yako haijasulihi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao kwamba wameamini na wakafanya amali njema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, basi Mwenyezi Mungu atawajalia wao mapenzi, mahaba. Mwenyezi Mungu atawajalia hawa watu kupendwa katika ardhi hii. Utakwenda kupendwa na viumbe, binadamu wote watakupenda, na ambalo kuna wengine watakuchukia, lakini wale ambao kwamba ni watu wema watakupenda, wale ambao kwamba si watu wema watakuchukia, kwa sababu kupendwa na watu wote ulimwenguni ni ngumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupendwa na wote, maimamu wote waliopita hawakupendwa na wote, khulafau rashidin al-arba hawakupendwa na wote, walikuwa wanachukiwa, walikuwa wanapigwa vita, walikuwa wanafanyiwa fitna. Kwa hiyo hii ndio sunna. Upinzani wa Uislamu, mimi nasema upinzani wa kiongozi wa Uislamu ni mnafiki. Huyo ndio mpinzani wa kiongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo hao wote walipata wanafiki. Kwa Mtume Muhammad alikuwa na wanafiki wakimpinga, hawampendi, kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Na hivyo hivyo sururu mpaka leo hapa hivi kuna watu ni Waislamu, lakini utapata hampendi imamu, hampendi kiongozi wa Kiislamu. Kwa ni katika wale wale kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wewe utakapokuwa na imani kisha ukafanya amalu salih, amali yenye kusulihi, Mwenyezi Mungu atajalia watu wakupende, wale watu wema watakwenda kukupenda. Na hapo utapata wewe za kuwa ni muumini lakini ufanye amalu salih. Itakuwaje? Kwa sababu muumini ni arkanul iman sita: atumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hizi arkanul imani sita ukiwa nazo wewe ni muumini. So unawezekana kuwa anta mu'minun walasta min ahli alladhina ya'maluna as-salihat. Wewe ni mu'min lakini ufanye amali yenye kusulihi. Lakini zikishikana mu'min wa amilu salihati, ukawa wewe ni mu'min na unafanya amali ambayo kwamba Mola ataikubali, basi sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwajalia kupendwa katika ardhi hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akitilia nguvu aya hii katika hadithi yake, hadithi inayotoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo kwamba katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 6040.
Ukija kwenye Sahihi Muslim utaipata hadithi hii ni 2637. Hadithi yasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi hii, hadithi yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha idha ahabba 'abdan nada Jibrila inni uhibbu fulanan faahibbahu fayuhibbuhu Jibrilun thumma yunadi fi ahli as-samaa inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-samaa fayuhibbuhu ahlu as-samai thumma yudau lahu al-qabula fil ardi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, ambayo kwamba imetoka kwa Anas, iliyopokelewa na Abi Huraira na Muslim kwenye Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, hadithi hii utaipata. Asema inna Allaha idha ahabba 'abdan, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja, nada Jibrila, Mwenyezi Mungu yuamwita Jibril, Jibril kuja, inni uhibbu fulanan, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nampenda mtu fulani. Inni uhibbu fulanan, mimi Allah nampenda mtu fulani. Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, fa ahibbahu, basi na wewe mpende. Anaambia Jibril, wewe pia mpende huyo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Jibril mpende, fayuhibbuhu, Jibril akawa ni mwenye kumpenda ule jamaa ambaye kwamba yuko ardhini. Fayuhibbuhu Jibrilu thumma yunadi fi ahli samai, kisha Jibril ataambiwa awaite watu wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Mwenyezi Mungu, Jibril anawaambia malaika, hakika ya Allah anampenda mtu fulani, faahibbuhu, basi na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samai, basi ule bwana anapata bahati ya kupendwa na watu wa mbinguni ambayo kwamba ni malaika. Malaika watakwenda kumpenda huyu bwana. Thumma yudau lahu alqabula fil ardi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kabul katika ardhi. Huyu bwana anakuja kupendwa katika ardhi pia. Kwa sababu gani? Amefanya amalu salih. Kwa sababu gani? Ako na iman, baada ya iman akafanya amalu salih. Kwa hiyo amalu salih, amali yenye kusulihi, ndilo jambo Waislamu tunatakana tuwe nalo. Mwenyezi Mungu akutilia kabuli kwenye ardhi, watu watakushangaa, mbona huyu bwana ana bahati ya kupendwa? Kumbe tayari wewe ulifanya mambo ambayo kwamba ilipelekea Allah kukupenda. Allah alipokupenda ikaja akamwambia Jibrili, mpende huyu. Jibrili akikupenda, Allah akamwambia Jibrili, nani waambie watu wa mbinguni wote wapende huyu bwana fulani. Malaika wakaanza kukupenda. Malaika walipoanza kukupenda, Mwenyezi Mungu akaregesha ile kabuli kwa watu wa ardhi. Ikabidi wanadamu nao sasa, wale ambao kwamba wana iman na wakafanya saliha, basi nao wakaja wakakupenda. Kwa hivyo haya mapenzi yapatikana kwa wale ambao kwamba wameamini na wakaweza kufanya amali njema. Hadhihi thamaratu taa, haya ndiyo matunda ya mtu ambaye kwamba atakuwa na taa. Matunda yake ni nini? Mahabbatullah, atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walqabula baina nnas, na Mwenyezi Mungu atamtilia kabuli, taufiki ya kupendwa na watu katika ardhi. Qala Ibn Rajab rahimahullah, Ibn Rajab asema, rehma za Allah ziwe juu yake, min alamati qabuli lhasanati alhasanatu, mmoja katika alama ya kukubaliwa jema lako ulilofanya ni alhasana, ni kufuatisha kwa jema. Baadaha, Ukafuatisha na mema mengine. Ala sabil mithal, umefunga Ramadhani, halafu baada ya Ramadhani ukaendelea na amali zingine nzuri. Waqala shair: ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa fa innal hawa ma zala fattana. Ya nafsi tubi, ewe nafsi tubia Bwana, fa innal mauta qad hana, hakika wakati wa kifo umefika. Wa'si alhawa, uiasi hii matamaniwa, hawa ni matamaniwa ya nafsi, chana nao, ipige vita. Fa innal hawa ma zala fattana, hakika hii matamaniwa ya nafsi haitoacha kuwa ni fitna kwako wewe. Kwa hivyo the more unaifuata matamaniwa ya nafsi yako, ndiyo fitna inaongezeka kwako. Kwa hiyo nafsi yenyewe automatically inapenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mola, inapenda mambo ya anasa anasa. Nafsi haipendi kuswali, haipendi tahajjud, haipendi sadaqa, haipendi, yani yapenda tu mambo ya anasa, starehe mingi. So wanaambiwa achana nao, pige vita ya nafsi yako kwa sababu utakapoifuata itakupoteza, itakuingiza kwenye fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupatia bishara ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya amali njema, ni wenye kuamini na kufanya amali njema, ya kwamba watakwenda kupendwa na Mwenyezi Mungu na ahlu samaa. Kwa hiyo wapendwa katika imani, hapa nyuma tulikuwa na mwezi unaoitwa Ramadhani. Ramadhani kama hii ambayo kwamba imepita, tulikuwa mashallah tunafanya ibada nyingi tu sana kwa kupenda kwetu wenyewe bila kulazimishwa na mtu yote. Tulikuwa tuswali swala tano, tulikuwa tufunga mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tutoa sadaka, tulikuwa tufanya khairati nyingi tu sana. Mbona amali hizi zikatike baada ya Ramadhani? Mbona hizi amali zikatike baada ya Ramadhani? Na Ramadhani, ule Mungu ambaye kwamba ulimuona anafaa kuabudiwa kipindi cha Ramadhani, bado Mungu yule yule ndiye anafaa kuabudiwa sasa hivi Ramadhani imeisha. Ile swala yako ukiswali sana Ramadhani kwa ajili ya Allah, swala ile ile bado Allah anaitaka. Ile sadaka ukitoa Ramadhani, sadaka ile ile bado Allah anaitaka. Yule Mwenyezi Mungu ulikuwa unamuonea haya kipindi cha Ramadhani, basi Mungu yule yule anataka kuonewa haya wakati huu Ramadhani imeisha. Upendo katika imani, tusiwe ni wenye kufuata tu nafsi zetu na hawa zetu na matamanio yetu kufanya amali kwa msimu. Tusifanye amali zetu kwa msimu, tufanyeni amali kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufaulu katika dunia hii na kesho akhera. Tuweni na istiqama katika amali zetu. Tutakapokuwa na istiqama katika amali zetu, basi ile istiqama itatupeleka mpaka mwisho wa kufa kwetu. Kwani amali katika Uislamu hazina stage maalum kwamba kufika stage fulani wewe utapumzika, ikifika wewe miaka fulani utapumzika ibada. La hasha wakalla, ibada ni yenye kuendelea mpaka upatikane na kifo. Kifo kikukufikia, basi wewe ibada yako imeisha. Ikiwa ulifanya mema yenye kusulihi, utakwenda kuyakuta kaburini. Ukiwa ulifanya mema ambayo kwamba hayakusulihi, pia utakwenda kuyaona kaburini. Hapo ni wewe na malaika tu, hakuna waziada. Ni wewe na amali yako njema, hakuna waziada. Ndio khutba leo ikatuambia, ayuha almuslimun, innal istiqama ba'da ramadhani hiya alamatu sidqi ma'a Allah. Innal istiqama ba'da ramadhana hiya sidqu ma'a Allah. Kule kuwa na msimamo wako na zile amali ukifanya katika mwezi wa Ramadhani, hii ni alama ya kuonesha wewe una ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kuonesha wewe una mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman rajaa ila almaasi, na yote ambaye kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani rajaa ila almaasi, akarudi katika maasi yake, faqad khasira tijaratahu, ama faqad khasira tijaratun adhimatun, yeye biashara yake imekwenda hasara. Ikiwa wewe umeanza kufanya amali nzuri Ramadhani, baada ya Ramadhani wewe ukarudi katika maasi yako, basi wewe umefanya hasara, biashara yako imekwenda hasara. Hasara kila mtu leo ni pale unapotoa 100,000 ukafanya biashara, wataraji zile 200,000, ukichuka imekuja 50,000, 50 pia ile rasilimali imeenda, hiyo ni hasara. Kwa hiyo tunapofanya amali Ramadhani, hata Ramadhani tuache, hiyo ni hasara. Qala ba'd al-hukama, thawabu alhasanati alhasanatu ba'daha wa uqubatu sayyi'ati sayyi'atu ba'daha. Thawabu mema ambayo kwamba unalipwa ulipofanya lile jema. Ramadhani usiliswali, ukitaka kujua wewe umelipwa hii swala yako ni alhasanatu ba'daha, ni kwamba ile swala itaendelea. Hiyo ndio malipo, yani kwamba wewe uliswali Ramadhani na after Ramadhani unaendelea, basi ujue kwamba wewe umelipwa. Na ukiona wewe Ramadhani swala tano ukiswali, after Ramadhani swala tano zimekupotea, ujue wewe haujalipwa katika zile swala ulizoswali Ramadhani. Zimekwenda bure, zimepotea, zimekwenda hasara. Waqala shair, idha lam yakun fi alqalbi nurun min at-tuqa fakullu dhiya'un fi alhayati zailun. Idha lam yakun fi alqalbi nurun, ikiwa ndani ya moyo hakutopatikana nuru, min at-tuqa, nuru ya ucha Mungu, fakullu dhiyaun fil hayati zailun, basi kila mwangaza katika ulimwengu zailun, ni yenye kuondoka. Kwa hiyo mwangaza ama nuru ambayo kwamba itakusaidia ni nuru ambayo kwamba iko ndani ya moyo wako. Fahrisu ibadallahi ala dawami salati wa sihhati wa suhbati alquran. Basi wapendwa katika imani, tufanyeni bidii katika kudumu na swala tano na katika kushikana urafiki na Qur'an, wa mulazamati taati wa tarki almaasi, na kujilazimisha na kufanya taa mbele ya Mola na kuacha maasi, hatta tanalu, mpaka tuweze kupata, mpaka tuweze kuingia kwenye aya ya Mola anayesema sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwajalia mapenzi, mahaba katika ardhi hii. Kwa hiyo utakapofanya mema juu ya mema, utakapokuwa wewe ni muumini alafu unafuatisha mema juu ya mema, basi utakwenda kufaulu kupata mapenzi ya malaika. Kwanza utapata mapenzi ya Allah, utapendwa na Allah kisha utapendwa na Jibril, kisha utapendwa na malaika, kisha utapendwa na binadamu ambaye kwamba wako duniani katika ardhi hii. Hiyo ndio faida ya mtu ambaye kwamba anafanya ameamini na akafanya amali yenye kusudia. Kwa hiyo wewe ikiwa ulifanya amali nzuri Ramadhani, endelea na amali nzuri katika hii baada ya Ramadhani. Ikiwa wewe sasa hivi leo umefanya amali nzuri, kesho pia fanya amali nzuri. Umefanya kesho amali nzuri, kesho kutwa pia fanya amali nzuri. Kila siku wewe ongezea katika amali zako na usiwe ni mwenye kupunguza. Aljazau hasanatu alhasanatu ba'daha, malipo ya mema ni mema baada ya wema. Usiweke, usihesabu wema uliofanya jana, sahau. Angalia leo umefanya nini. Usiangalie mema uliofanya leo, sahau. Angalia kesho ikikupata utafanya nini. Mema juu ya mema, hiyo ndio kuonesha kwamba wewe moyo wako wenyewe unayafanya yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwa mfano hapa kwamba huko tulipata hapa msikitini, kuna mfano wa amali njema uko hapa msikitini. Kuna bwana mmoja, ama siseme kuna muumini mmoja hapa msikitini. Sisemi nyinyi sio muumini, lakini hii kadhia imepitia kwa muumini mmoja hapa kwanza. Nimeona message yangu imeingia M-Pesa. Kiangalia hivi ni mtu namjua. Kidogo nipigiwa simu, ustadhi uko na hii namba? Naambia niko naye. Anaye basi wewe nimekutumia, utaangalia itasaidia vipi msikitini. Itasaidia vipi katika shughuli za msikitini. Basi siku ya kwanza, siku ya pili hapa kukaja Muislamu baada ya Isha kama sikosei. Muislamu asema bana, mimi nitakwenda kwetu Dodoma sijui wapi, fare ni 200. Nikamwambia nitakupatia. Si kwamba nitakupatia nitatoa mfukoni mwangu, najua tayari kuna pesa imetumwa na mmoja katika kazi za msikiti, ni huyu bwana amekuja. Kwa hiyo hata nipe 200 katika zile nilizotumiwa. Na huyu bwana alikuwa msikitini, huyu bwana akisema nataka fare, kitoka kiingia nyumbani kuna pesa imetumwa. Namuuliza ya nini? Ananiambia na huyo bwana ambaye kwamba nataka fare. Hii kuonesha alofanya jana amesahau yeye, anaangalia amali ya leo. Lakini ingekuwa ni mwingine katafsiri, jana mimi nilimtumia ustadhi pesa, hawezi hata kusimama kusema bwana nitakupea. Asaanza kujadili pesa yake aliyotuma jana. Amali uliyofanya jana sahau, angalia leo umefanya nini. Amali utakayofanya sahihi sahau, angalia asubuhi ulifanya nini, sahihi saa 7 wafanya nini. Kila kukicha wewe unataka kufanya mema mazuri yenye kuendelea, na hiyo ndio Uislamu. Na utakapokuwa sampuli hiyo, ndio utakwenda kupata mapenzi, mahaba ya Allah, utakwenda kupata mahaba ya Jibril, utakwenda kupata mahaba ya malaika, utakwenda kupata mahaba ya viumbe katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba watakwenda kupendwa na Allah. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba watakwenda kupendwa na Jibril. Allah atujalie ni katika wale watakao kupendwa na malaikatul kiram. Allah tujalie ni katika wale watakao kupendwa na viumbe katika ardhi hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.